أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanafundishana baina yao, isipokuwa huwateremkia wao utulivu na vile vile hufunikwa wao na rehma na huzungukwa na malaika, na Mwenyezi Mungu huwataja mbele ya wale walioko mbele yake. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala kikao hiki kiwe kimepata nasibu fungu katika yote hayo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameahidi kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Tunaendelea na Surati Al-Anbiya. Baada ya kumaliza matukio yaliyotokea katika kipindi cha Nabii Allah Ibrahim kwa mujibu wa eneo hili la katika Surati Al-Anbiya. Surati Al-Anbiya kama tulivyotangulia kusema huko nyuma ni sura ambayo kwamba imetaja vipande vidogo vidogo vya mitume mingi mpaka ikatajwa Suratul Anbiya, sura ya mitume. Mingine imekuja kwa bishaklin basit, yani kwa utajo mwepesi, kwa sababu wengine huwa washatajwa nyuma. Mfano Nabii Lut, Nabii Nuh, ambao kwamba ndio aya zinazofuata katika surati Nuh, surati Hud afwan, katika surati Hud imetajwa mufassal, imetajwa kwa kuchambuliwa kabisa. Sasa hapa watatajwa kwa ufupi kabisa, na ndio aya ambazo kwamba tutaanza nazo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa Lutan atainahu hukman wa ilma. Na Lut kama tulivyotangulia kusema ni mtoto wa kaka yake Nabii Allah Ibrahim, na anatoka naye kutoka Iraq kuja naye Sham. Wa Lutan atainahu hukman wa ilma, tulimpa yeye hukmu. Hapa hukmu maana an-nubuwa, utume, wa ilman, na ilmu. Hii ni sifa ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mitume yake yote, amewapa utume bimaana hukmu, anaposema asikilizwe, afuatwe, sababu ndio ameleta sheria za Mungu. Lakini pia amepewa dhaka, amepewa yani akili, amepewa elimu, amepewa ujuzi, amepewa maarifa, sababu yeye ni mtume wa Mungu. Lazima awe zaidi, awe tofauti na wengine, na bali wanafika daraja ya kuwa ni maasum, anazuiwa kufanya kosa kwa sababu yeye ni mwakilishi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mjumbe wa Mungu. Kwa hiyo ana daraja ya isma. Hii daraja ya isma hana mwingine yoyote asiyekuwa mtume. Yoyote asiyekuwa mtume hana isma. Kila utakapokuwa wewe unamwona mtu yoyote ni mkubwa, ni mtukufu, kuanzia yoyote chini ya mtume, basi huyo hana isma, ana uwezo wa kukosea. Pamoja na heshima kubwa tunaowapa masahaba pamoja ni, lakini bado huwezi kumsifu ana isma. Na ndio maana vipindi vya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa hukumu ya kadhaya au kesi za watu wanaotofautiana, kuna wanaogombana, kuna wanaotalikiana, kuna baada ya hapo vita vilitokea, wala sio tarikhi nzuri kuisema baina ya Waislamu kwa sababu ni tarikhi yenye doa nyeusi.
Lakini vita vya Siffin, vita vya Maarakatu Jamal, ni masahaba wenyewe wamepigana, walipotofautiana, yote kwa sababu wao hawana isma, hawana isma. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, isma, tukizungumza isma manake kinga, kuzuiwa wasifanye makosa. Tushai kutolea mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa ujana wake alipokuwa anafanya kazi ya kuchunga, basi alipokuwa yuko kwenye jangwa huko akasema, leo usiku nataka nikakae na vijana wenzangu usiku, wanasikiliza ngoma na huku twazungumza. Akaenda njiani akapatwa na usingizi akalala mpaka siku ya pili jua limemchoma ndo ananyuka. Mara ya pili akataka kufanya hivyo hivyo, anasinzia, anaamka kwa jua kumchoma. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishampangia awe mtume, amemkinga asiwe ameingia kwenye makosa hata kwenye ujana wake, isiwe ni manfadh, ni sehemu ya dirisha la watu kumfanyia taan, kumfanyia kama ndo wewe mwenyewe si tulikuwa tucheza ngoma pamoja, wewe si tulikuwa twakaa usiku twazungumza kwenye baraza. Mungu alimlinda hata hajakuwa mtume. Kwa hiyo ukiangalia tarikhi ya mitume yote, tutatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake sababu ndio mtume wetu, lakini mitume yote imeanza katika kuanzia kizazi ni kizazi kizuri cha watu wema, kama mitume iliyopitia kupitia Bani Israili. Angalia wewe tu Ibrahim, Ishaq, Yaqub, Yusuf, wote wanatoka kizazi cha mitume. Allah subhanahu wa ta'ala amechagua kutoka kwenye kizazi bora ambacho kwamba hapati nafasi mtu anayewapinga kuwa kapata nafasi ya kumfanyaje, kumfanyia taan, kumfanyia aina fulani ya doa. Ila kwa hiyo isma ipo kwa mitume. Wa Lutan atainahu hukman wa ilma, na Lut tumempa yeye hukmu bimaana nubuwa wa ilman, na ilmu. Wanajainahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith, na tumemwokoa yeye kutoka katika mji ambao kwamba ulikuwa ukifanya maovu. Innahum kanu qauma sawin fasiqin, hakika walikuwa ni watu wabaya tena wachafu. Ukizungumza tu watu wa Nabii Allahi Lut, tayari ushajua ni yepi alikuwa akiyafanya, yamekuwa maarufu mpaka imekuwa ni aina lile tendo limenasibishwa, bwana hajafanya na kosa la kaumu Lut, watu wa Lut, japo Lut ni nabii, Lut ni nabii. Sasa sisi tu wakati tukizungumza pia ile Lut usije ukaiweka kwamba ni kitu kichafu, la, watu wa Lut ndio walikuwa wakifanya makosa haya. Sasa ninachotaka kuzungumza kwamba yani matendo yao walikuwa wakiyafanya yametaja mufassal katika surati Hud, na katika ile tendo ambalo mtu alijua ilikuwa yani ilifika mahali mpaka hadharani, na yanayofanana na hayo walikuwa wakiyafanya kwenye majalisi yao yanayofanana na so hayo mengine, kwa kuwa hayapendezi wala nini, hana haja hata kukariri, lakini yanajulikana. Walikuwa walifika mahali yani ni sherehe, hamna hishma, hamna manake, imefika mahali wamelipoteza ule ubinadamu, mpaka mtu kwenye vikao kama hivi vya nje, watu kwenye baraza pia watu wanafanya mambo ambayo kwamba hayapendezi. Sasa hapo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuwaondoa, na walikuwa kama ilivyokuja, walikuwa katika vijiji takriban 7. Nabii Lut akawa kwenye kijiji kimoja, 6 vilivyobaki vyote vikaondolewa, walipokuwa wale ambao kwamba wapo, vyote vikapandishwa juu kama tulivyoona katika Surat Hud, na kugeuzwa juu chini, wakafunikwa, ikawa ni kama watu waanza tena upya, hamna watu, wote waliondolewa. Wa adkhalnahu fi rahmatina, tukamwingiza yeye katika rehma zetu. Rehma hapa maulama kuna waliosema an-nubuwa, lakini kuna waliosema ile kinga Manake asipate madhara ya kile kilichowasibu watu wake. Innahu minas salihin, kwa sababu yeye ni katika watu wema. Wa Nuhan, na Nuh, idhnada min qablu, na Nuh naye pale alipoomba hapo kabla, fastajabna lahu, na tukamwitikia maombi yake. Aliomba nini Nabii Nuh? Nabii Nuh baada ya kuwalingania watu wake mpaka kufika mahali akaona hapana manfaa wala hakuna mafanikio, alisema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, ewe Mola wangu mlezi usiache tena mkazi yoyote ka ardhi miongoni mwa hao makafiri, kwa sababu hakuna nafasi tena ya kufanyaje, ya kufanikiwa hawa kubadilika. Katika kauli yake nyingine Subhanahu wa Ta'ala anasema nini alichosema? Alichosema Nabii Allah Nuh, fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Alimwomba Mola wake Nabii Allah Nuh kumwambia, ya Allah, ewe Mola wangu mlezi, mimi nimeshindwa. Maana yake amefika mahali amesalimu amri, fantasir, naomba msaada, naomba nusra yako. Fastajabna lahu, tukamwitikia yeye maombi yake. Fanajainahu wa ahlahu min alkarbi alazim, tukamwokoa yeye na wa familia yake kutokana na shida kubwa aliyokuwa nayo. Alkarb hapa bimaana algharq, kule kuja kuzamishwa, kugharikishwa na maji. Wanasarnahu min alqaumi alladhina kadhabu biayatina, tukamwokoa yeye kutokana na watu ambao kwamba wamekadhibisha ishara zetu. Innahum kanu qauma sawin faaghraqnahum ajma'in, hakika wao walikuwa watu wabaya na tukawaangamiza wao wote. Hizi ni taarifa tu ama mururul kiram ya habari za Nabii Allah Lut na Nabii Nuh, kwa sababu tulishazungumza kwa upana wake katika Surat Hud. Leo tunaingia habari za Nabii Allah Daud alayhi salam, japo nazo pia ni kwa ufupi kwa yale ambayo kwamba yamekuja kwenye Qur'ani hapa, nayo ni maswala ya kufanya hukumu ya kadhaa ya baina ya waliofanya uhasama baina yao, lakini pia baada yake ufalme wa Nabii Allah Suleiman. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa Dauda, na Daud, wa Suleiman, na Suleiman, idh yahkumani fil harth, pale walipokuwa wanatoa hukumu katika kesi ya shamba, idh nafashat fihi ghanamul qawm, pale walipoingia usiku kula chakula majani mbuzi wa watu katika shamba na wakaharibu mimea na kula ndani yake. Wa kunna lihukmihim shahidin, na sisi katika hukumu yao hiyo tulikuwa ni wenye kushuhudia. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema idh yahkumani fil harth, walipokuwa wanatoa hukumu katika kesi ya shamba, na inasemwa ni shamba la mizabibu, na aliposema kwamba sisi wa kunna lihukmihim shahidin, katika hukumu zao tulikuwa ni mashahidi. Je, ina maana walitoa hukumu kwa pamoja? La, kila mtu alitoa hukumu ya kesi hii moja kwa wakati wake, na zote hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizijua, anajua nini kimetolewa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari ambayo kwamba ndani yake tunasoma ndani yake kwamba mwanadamu ana maeneo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kamwachia ajitahidi nayo, na watu wakatofautiana, na wote wakawa sahihi, na wote wakawa sahihi, kwa sababu hapa hukumu ya Nabii Allah Daud aliyoitoa mwanzo zimethibitishwa ni hukumu sahihi, lakini Ikaja kesi hiyo hiyo akaitoa vingine Nabii Allah Suleiman, nayo ikawa sahihi. Hii ikaitwa sahihi, hii ikawa bora. Lakini Nabii Allah Daud kwa hukumu yake ya kwanza hakuambiwa kakosea, hakuambiwa kakosea. Fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha yeye Suleiman. Wa kullan ataina hukman wa ilman, na wote tumewapa wao hukmu na ilmu. Wasakharna maa Daud aljibal, tulifanya milima na ndege iwe pamoja na Daud, yusabbihna wataira, wanamsabbih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na ndege. Wa kunna fa'ilin, na sisi ndio tulioyafanya hayo. Tukirudi katika hukumu ya shamba ambalo kwamba limeshambuliwa na wale mbuzi usiku, yakaliwa matunda yale pamoja na majani, kwa kifupi likaharibiwa. Hukumu ile iliyotolewa, kesi ile ilipelekwa kwa Nabii Allah Daud. Kufika Nabii Allah Daud baada ya kusikiliza kesi ya upande kwa pande zote mbili na kupima kiwango cha hasara ima ya mazao pamoja na matunda yenyewe na thamani ya mbuzi wenyewe, vikawa vimelingana. Kwa maana kwa ufupi ni kwamba yule bwana aliyepoteza zile zabibu, zile zabibu zilikuwa na thamani ya wale, mseme labda wawe mbuzi 10, zabibu zake angeziuza angenunua mbuzi wote 10. Maana alichokifanya ni nini? Mbuzi wawe ni mtu ni mali ya nani? Ya mwenye shamba. Ukiharibu kitu unadhamini, ukiharibu kitu unakidhamini. Kwa hiyo akatoa hukumu Nabii Allah Daud alayhi salam ya kwamba hawa mbuzi watakuwa ni milki ya nani? Ya mwenye shamba, kama ni fidia ya uharibifu uliofanywa na nani? Na yule mwenye mbuzi. Sasa wakatoka wale kutoka nje, wakakutana Nabii Allah Suleiman. Suleiman, riwaya moja inasema kwamba walikwenda kumwambia yeye. Riwaya ya pili inasema yeye Suleiman mwenyewe ndio aliwauliza mmejibiwa nini? Sababu alikuwa anajua. Mkumbuke Daud mtoto wake ni nani? Suleiman. Suleiman yule ni baba yake. Kwa hiyo ilikuwa si kwamba ni watu mbali, watu kando, ni mtu na baba yake. Baba mtu ndiye anayetoa hukumu, ndio mtume wakati ule, kipindi hiko. Sasa baada ya kutoka kuambiwa ile hukumu kwamba nimeambiwa mbuzi apewe mtu mwenye shamba, Nabii Allah Suleiman akasema mbona kama iko hukumu iliyokuwa yenye nafuu kwa pande zote mbili kuliko hii. Kauli moja ikasema kama twendeni kwa baba. Kauli nyingine inasema yule ambaye kwamba amenyang'anywa mbuzi ndio akaenda kwa nani? Kwa kadhi ambaye kwamba ni Nabii Allah Daud, kwamba bana, sisi tumetoka lakini tumekutana na Suleiman. Baada ya kujua habari hii amesema iko hukumu inaweza kanisaidia mimi, na yule akapata haki yake. Nabii Allah Daudi akamuitisha nani? Nabii Allah Suleiman, una rai gani? Nini alichokitoa au hukumu aliyokuwa nayo Nabii Allah Suleiman? Nabii Allah Suleiman hukumu aliyokuwa nayo, chukua mbuzi 10 hawa apewe mwenye shamba, atafunga na huku anakamua maziwa, ndio mapato yake kwa kipindi chote ambacho kwamba huyu mwenye mbuzi apewe hili shamba, alitengeneze, miti iliyoharibika yote irudi katika hali yake mpaka ifike mahali imeota matunda vile vile kama alivyokuta. Hiyo ni kadhaa ya swala, kilichokupita wakilipa.
Kwa maana afanye kazi kwenye lile shamba alifurudishe kama lilivyokuwa. Ikifika wakati huo, kabla ya kuwa sasa ni kuvuna kama ilivyokuwa amelikuta na kusababisha mbuzi wake kuharibika, kuharibu, ni kwamba pale atarudishiwa mwenye shamba na shamba lake. Hakukaa na njaa kwa sababu alikuwa na mbuzi, akawa anakamua maziwa, na huyo mbuzi wake hakufanyaje? Hakuondoka, mtaji wake uko pale pale. Kwa hiyo hii ndio ikawa ni hukumu ambayo kwamba alikuja nayo Nabii Allah Suleiman. Wakati huo hatusemi ni hukumu, ni rai, haijakuwa hukumu, kwa sababu hukumu ya kadhi ni mmoja tu. Wakati ule hukumu iliyokuwa sahihi ambayo kwamba inaitwa hukumu ni kauli ya Nabii Allah Daud peke yake. Baada ya kuambiwa maneno yale, Nabii Allah Daud alayhi salam akasema, wufiqta ya bunay, wufiqt la yaqta'u Allahu fahmak, Mwenyezi Mungu asiondoe fahamu yako. Yani maana yake umekuja na rai iliyokuwa bora nzuri. Hii inaonyesha kwamba yani mwanadamu ana jitihada, ana nafasi ya jitihada. Unapewa wewe yani Qur'an na Sunna kama mwongozo wa wewe kutoa hukumu. Kwa hiyo ile jitihada yake yule kadhi mwenyewe ni ibada, iwe kapatia au kakosea. Ni kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema iliyopokelewa na Imam Muslim, idha hakama alhakim fajtahad, anapohukumu hakimu akajitahidi, thumma asaba, kisha akawa amepatia kutoa ile hukumu, akawa amesibu sawa sawa kwa ile hukumu yake, basi anasema falahu ajran, ana ujira mara mbili wa jitihada, amepambana kutafuta usahihi na akawa amepatia. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha hakama fajtahada thumma akhta falahu ajr, ikiwa atajitahidi akatoa hukumu basi ana ujira mara moja, nayo na ile jitihada ya kutafuta hukumu sahihi. Na makadhi ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alqudhatu thalatha, makadhi ni watatu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ithnani fi nnari wa wahid fi ljanna, wa ithnani fi nnar, wawili wanaingia motoni, pekee mmoja ndio anaingia peponi. Wa kwanza ni rajulun, ni mtu ambaye kwamba arafa alhaqa faqadha bihi, ameijua haki na akaitolea hukumu, huyo fahuwa fil janna, huyo ataingia peponi. Wa rajulun arafa alhaq, kadhi wa pili ni mtu ambaye kwamba ameijua haki falam yakdhi bihi, halafu hakuitumia hukumu, maanake haikutolea, hakuitumia, hakuipa haki ile hukumu inayotakikana. Wajara fi lhukm, na akafanya jeuri katika hukumu, fahuwa fi nnar, huyo anaingia motoni. Wa rajulun, na mtu wa tatu na wa mwisho kama kadhi, aina ya kadhi, lam yarifu lhaq faqadha nnas ala jahl, ni mtu ambaye kwamba haijui haki akawahukumu watu kwa ujinga, fahuwa fi nnar, huyo anaingia motoni. Kwa hiyo mtu hutakiwi kutoa hukumu sio ya kadhia kwamba ni kesi baina ya watu wawili, bali hata iftaul masala, hata ile kujibu ya hii halali au haramu, hii yafaa au haifai. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kufutu jambo pasi na ilmu, basi huyo ni sawasawa ambaye kwamba ametoka mbinguni akafika ardhini, fa asaba bi'ran la qa'ra lah, akakutana na shimo la kisima ambalo kwamba halina mwisho. Maana huyo hafiki mahali kafika, huyo aanguka tu. Kwa hiyo hutakiwi maana kuona aibu kusema sijui, sema sijui, ngoja niulize. Hata kama wewe ni mwanachuoni, sema nipe muda, kafanye bahthi yako. Na kama ni mtu wa kawaida, mwambie hilo hilo mimi silijui, muulize mwenye kujua. Sio ni taabu kuona kusema mimi sijui, sababu wewe ni nani mpaka unajua kila kitu hapo hapo?
Uweza kuwa umelijua, ushalisikia na umelisahau tu, ndio ujue hapo kibindiko, mwambie nini nalijua lakini nimesahau, nipe muda nijikumbushe. Lakini usitie mkono kizani ukajaribu, haifai. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia zaidi Nabii Allah Suleiman, akaleta hukumu iliyokuwa yenye manufaa kwa pande mbili, wote wawili. Yule akarudishiwa shamba lake katika hali yake, na huyu akabaki na mbuzi wake kama mtaji wake. Kwa maana yule alichopata gharama au adhabu yake ni matumizi ya nguvu zake kuliandaa lile shamba na muda wake wa ziada. Na wamesema maulama kwamba Daud, wote wawili walikuwa wakitoa hukumu kwa mujibu wa wahi, kwa sababu kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kullan ataina hukman wa ilman, wote hawa walikuwa wakiongozwa na Mwenyezi Mungu, lakini kuja kwa hukumu ya Nabii Allah Suleiman tofauti na Nabii Daud. Baadhi ya maulama katika tafsiri zao na tahlili zao wanasema ni kama kuja kuifanyia nasakh, kuifuta hukumu ya Nabii Allah Daud alayhi salam kwa kuleta hukumu mpya, kwa sababu hata huyo Suleiman si kwamba alimshinda Nabii Allah Daud baba yake kwa ufahamu, bali mfunuo wa Mungu ambao umethibitishwa na hii kauli yake Mwenyezi Mungu aliyosema fafahamnaha Suleiman, ni kama aliyetumwa kwa kufungulia hili peleke kwa babako. Si tumeelewa na ile tahlili au tafsiri ya maulama kwamba wote hawa huwezi kusema hapa Nabii Allah Suleiman alikuwa na labda zaidi kuliko babake, kuliko Daud, bali hata yeye Nabii Allah Suleiman ile kuwa amekuja na rai hii iliyokuwa na maslahi ya pande zote mbili ni kwa sababu ya ufunuo na kufahamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jamhurul ulama wanasema pamoja na kwamba imetajwa hivyo kwamba ni hukumu na ilmu kutoka kwa Mungu wa fafahamnaha Suleiman, lakini bado hizo ni viashiria kwamba wao walipewa uwezo tofauti wa kufahamu, kwa maana hizi hukumu zilikuwa kwa ijtihad, hizi hukumu zilikuwa kwa ijtihad, kwa maana Nabii Allah Daud ile ndio ilikuwa jitihada yake, na Nabii Allah Suleiman nayo pia hii ilikuwa jitihada yake bila kuwa ni wahi. Hizi ni khilafu baina za maulama. Tusheke tu kwamba wote hao wamepewa ilmu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu ni mitume na wameletwa kwa ajili ya kuongoza watu na kutoa hukumu za uadilifu. Na uadilifu si kutoa kama alivyosema sahib fi Dhilal al-Quran, anasema uadilifu si swala la kuwa mtu ampa stahiki yake tu. Uadilifu hata kulinda maslaha, kulinda ile maslaha ni sehemu ya uadilifu. Kuchunga maslaha, kuchunga mtu kutopoteza ni sehemu ya uadilifu. Kwa hiyo wewe mathalan kufika mtu kuwa labda kuchukua kitu chake sasa hivi mtu kwa ahadi aliyokupa na kwa deni unalomdai, pengine ukifika wakati wake labda ni kukichukua, lakini kukichukua umemkata miguu. Uadilifu unapiga hatua zaidi kwamba wewe umkata miguu na haki yako umeipata. Kwa hiyo ile hukumu ya Nabii Allah Suleiman ilikuwa imefika kwenye sifa ya uadilifu zaidi. Si tumeelewana? Kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni kurudisha haki, lakini ya pili imerai maslaha, imechunga maslahi ya yule upande wa pili ambaye kwamba ni wakati ule ilikuwa kama ameondolewa mtaji wake wote. Wa Dauda wa Suleimana, na Daud na Suleiman, idh yahkumani fil harth, pale walipokuwa wanatoa hukumu katika kesi ya shamba la mizabibu. Idh nafashat fihi ghanamul qaum, pale walipolisha mbuzi usiku. Wa kunna lihukmihim shahidin, Na sisi tulikuwa katika hukumu zao wenye kushuhudia. Fafahamnaha Suleimana, tukamfahamisha yeye Suleiman hukumu ilikuwa na ubora zaidi. Wa kullan ataina hukman wa ilman, na wote katika hao ilm. Wasakharna maa Daud aljibal, na tulifanya wasakharna maa Daud aljibal yusabbihna wat-taira, tuliifanya milima na ndege iwe pamoja na Daud imnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala na imsabbih. Wa kunna fa'ilin, sisi ndio tulikuwa tukiyafanya haya. Hapa kuna swala la Nabii Allah Daud kafanya katika kusoma dhikri zake, ilikuwa mpaka milima inarudia ile dhikri, ndege inarudia dhikri zake. Ndio hii kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wasakharna ma'a Dauda aljibala yusabbihna wat-tayra. Kuna jamu na takdimi hapa. Hapa ni aljibal wat-tayr. Pale alipokuwa anafanya ile tasbih kwa ile tarnimi anayoitoa ya dhikri, mpaka wa ndege walikuwa wanaraddid, wanarudia. Mshaona kama kasuku, ndege kasuku anarudia vile. Basi yale alikuwa akiyasema katika tasbih Nabii Allah Daud, mpaka milima nayo ilikuwa ikirudia tasbihi zake. Naona muda umekwenda, inshallah kwa leo tuishie hapa. Kwa upande wa tafsiri tutaendelea tena habari yake Nabii Allah Daud, kazi aliyokuwa akiifanya. Wa'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun. Hii inshallah ni aya ya 80 ambayo kwamba biidhnillah tutaondoka nayo kesho inshallah. Kwa kipindi hiki kifupi kabisa cha dakika 5 mpaka 10 tuangalie tena fatawa kuhusu wakfu. Leo naanza na swali, anasema mzazi wangu wa kike ameacha amana ya pesa, iko kwangu. Sasa mimi nilichokifanya nikaenda kuchimba kisima na nikakiweka kama wakfu. Hiki kisima wakfu kwa msikiti pamoja na watu mathalan. Lakini alichokifanya yeye, kosa lake, hakumwambia yule mama yake kwamba mimi nazitumia hizi pesa. Sipo alipozitaka zile pesa akamwambia, mimi nimechimba kisima tena nimeweka wakfu, kwa hiyo hizi pesa sina. Yeye yule mama hakuafika, kataka pesa zake kwa shida alionayo, au iwe mwenyewe hakuwa na shida ya kuweka wakfu kitu, lakini mama kwa kifupi hakuwafiki rai ile. Nini hukumu ya kile kisima? Hal je kinaondoka sifa ya wakfu? Hal je huyu bwana atadhamini, kwa maana labda kikauzwe au kisima kitabaki, huyu bwana atadhamini pesa? Na atadhamini pesa, sifa ya wakfu haitobadilika. Yeye huyu bwana madam alifanya tasarufati hizi bila kuidhini ya mwenye mali ambaye kwamba ni mama yake mzazi, pale yeye anadhamini pesa. Amana, ndugu Waislamu, amana ina hali mbili. Nikikupa wewe leo milioni 1 ukaichukua ukaiweka nyumbani kwenye kabati, milioni 1 ikakaa, bahati mbaya ukaingiliwa wewe ukaibiwa. Je, mkono wako ule unakuwa ni yad amana au yad dhaman? Ni mkono uliochukua amana tu au unadhamini kwamba lazima kirudi kikipata matatizo? Ni mkono wa amana. Kwa hiyo umeunguliwa. Mwenyezi Mungu atukinge sote na majanga na wizi sote. Mwenyezi Mungu atupe amani, na hao waizi Mwenyezi Mungu aondolee wizi. So sisi tu kwamba tusipate, uondoke wizi biidhnillah, Allahumma amin. Sasa milioni 1 umeibiwa, umeunguliwa, Pale madamu wewe kama ilivyo uliichukua, halafu ikapata janga hilo, wewe pale ni yadul amana, yani hudhamini. Lakini ulipewa milioni 1, siku moja ukapata matatizo usiku, huna pesa, mtoto kaumwa, sema pesa mimi ninayo iko dukani, lakini sasa hivi keshi nilionayo hapa ya fulani. Ukachomoa 100,000, ukaenda ukafanya matumizi yako, siku ya pili ukachukua ukairudisha, ikapata nini? Tayari imebadilika sura, yadu dhamana. Ikiungua, ikiibiwa, wailipa. Tendo la kubadilisha tu, sijui umeelewa. Hata kama kukuletea noti chafu chafu zote zanuka, sasa akasema nimepata mpya, si nzuri? Si nzuri zaidi. Umeenda benki kwenye shughuli zako, umepewa kwenye nylon safi kabisa. Kipi bora baina ya kile kichafu na hiki? Bora hiki kisafi, si ndio? Ukachukua ukakiweka, maadamu umebadilisha tofauti na kile alichokupa wewe, mkono wako unabadilika kwa sifa ya amana, unaingia kwenye sifa ya dhamana. Uhakikishe hapo ukae na mtutu, uhakikishe uibiwi, haziungui mpaka aje umpe bwana, tena nilizibadilisha tena, umwambie aridhike. Kwani wewe nilikwambia umebadilishia mimi, kwani sijui kama kuna mpya? Mimi zile kwangu ndo zanukia. Kwa hiyo yadu dhamana, si tumeelewana? Kwa hiyo huyu atagharamika, maanake inabidi azifanyeje? Azirudishe hizi pesa, hata kama kafanya jambo la kheri. Huwezi kutumia pesa ya mtu bila ridhaa yake. Swali jingine la pili, anasema mtu huyu mtu kapata kazi kama kibarua, shamba ambalo kwamba lina miti. Sasa katika kusafisha kwake kuna miti ambayo kwamba ni mikavu. Sasa miti ile akaamua kuichoma ile ambayo kwamba ni uchafu. Bahati mbaya ikachukuliwa na nini? Na upepo ukaunguza miti ya watu wengine. Katika hiyo miti kuna miti ya wakfu wa msikiti, kuna miti ya wakfu wa msikiti. Sasa wale wenye miti mingine wote wametanazal, wasema bwana, basi wewe bahati mbaya hukutaka kutuchomea. Nini hukumu ya hii miti ambayo kwamba ni wakfu wa msikiti? Miembe, minazi au miti yote mitunda ambayo kwamba inaleta ghilla kwa mwaka, sasa imeungua. Je, kuna haki ya kusameheka, hasa ukizingatia huyu mtu mwenyewe mpaka afanya kazi ya kibarua, maanake maisha yake ni magumu, si mfanya biashara, ni kwamba ni mtu anayetumia nguvu zake za siku kutafuta riziki yake ya siku, si tumeelewana? Sasa haya limetokea jambo hili, je, nini hukumu yake?
Ile hukumu ya Suleimani,
Naam, naam.
ile Suleimani ile
Nabii Suleiman.
alijitahidi lakini kuzima
Imeungua, imeungua. Jitihada kafanya, lakini moto utafanya nini kama tayari vitu vyenyewe vikavu na upepo, kashindwa mpaka imeungua, maanake hakufanya uzembe. Aljawabu, kwanza, wakfu haumilikiwi na mtu mpaka iwe basi tumsamehe, sio yako, sio yako, tusamehe, si uwezi. Sasa ikiwa hana cha kulipa sasa hivi, ataandikiwa deni mpaka atakapopata pesa. Sio kwa kuwa ni maskini aachwa. Maskini sasa Mungu mwenyewe si ajua, si mali yake, na huyu ni mja wake. Hakumpa utajiri, yeye mwenyewe ndo hakumpa utajiri, kampa umaskini, basi tumwachie yeye mwenyewe Mungu. Aandikishwa baba, mimi fulani bi fulani nimefanya kazi, nimesababisha miti minne ya shamba la wakfu, katika shamba ambalo kwamba ndani yake kuna miti ya wakfu na gharama yake ni kadhaa, na hili ni deni juu ya shingo yangu. Siku akipata atalipa, hakupata basi hiyo tena, rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, hiyo Mwenyezi Mungu inda Allah subhanahu wa ta'ala hukumu yake. Sasa lakini Nyinyi mnao uwezo wa kumsaidia, kwa maana nyinyi mnaweza mkamchangia kama sadaka aweze kulipa hili deni, imma iwe ni kwa sadaka ya kawaida, hata kama ni zaka, kwa sababu yeye mwenye mfakiri mpaka ashindwa kufanya kulipa deni, basi maanake hata zaka anastahiki. Kwa hiyo mumfanyie njia hizo. Swali jingine anasema kuna watu wameweka wakfu kwa ajili ya sanda tu, shamba hili, mitende hii, ghila ikipatikana tununua sanda za ekwa, watu hawapati tabu mambo ya sanda. Mambo ya zamani, wazee wetu, ukiangalia katika tarikhi za wazee wetu wengi wametoa aukafu, sababu aukafu walijua kwanza zasaidia mambo na ile ni wewe ni uwekezaji wake. Sasa huyu hawa walikuwa wameweka wakfu kwa ajili ya sanda za Waislamu tu, kwa maana kipata pesa tunanunua sanda tunaiweka, anayekufa twapeleka. Sasa ilipofika siku, kuna msikiti ulikuwa unafanyiwa matengenezo na pesa za msikiti hazikutosha, zikachukuliwa hizi pesa za wakfu wa sanda zikamalizia nini msikiti matengenezo. Sawa. Sasa mali ya msikiti haikuweza kulipa ile deni, ile deni limebaki kwamba kuna pesa za sanda zatakiwa zilipwe, hazijamalizika. Nini hukumu au njia sahihi ya kulipa hili deni? Ili kujua hili deni litalipwa vipi, nini au jukumu ni la nani la kulipa hili deni, baina ya msikiti au waliofanya uamuzi wa kuchukua mali ya sanda na kuingiza msikitini? Msikiti ndio uliofanywa, wale hawakupeleka majumbani mwao, si ndio? Hakutengeneza majumba yao, bali wameingiza hapa msikitini. Na pengine hizo sanda zenyewe twasimamia sisi watu wa msikiti. Tumejiona sisi ndio viongozi na mali ya msikiti ni wetu, na sanda zenyewe twaziongoza sisi, pesa za msanda tunazo kwenye draw. Sasa ndo hali je, hizi pesa za sanda ambazo kwamba zimetumika kulipwa ni jukumu la msikiti, zikipata pesa zake msikiti ilipe, au sisi tuliofanya haya maamuzi? Ha? Sisi tuliofanya maamuzi, kwa sababu sisi ndio tumekosea. Msikiti haukukosea, waliokosea ni waliofanya maamuzi. Kwa mantiki hiyo, lile deni la sanda litakuwa juu ya shingo la wale viongozi kutoa wakfu kutoka kwenye sanda kwenda kwenye mahali sipo, ambapo kwamba ni nini? Ni msikiti. Japo ni lugha ngumu kusema sipo msikitini, lakini kama tulivyotoka kusema wakfu ni kama wasia. Vile alivyotoa mtu wasia wake na alivyoandikisha mtu wakfu, ndivyo vinavyolindwa. Hakutakiwi kubadilisha, na ukibadilisha unapata dhambi, waliyadhu billah. Inshallah kesho tutaingia katika masala tena ya wakfu, kujenga watu katika ardhi ambazo kwamba ni za wakfu. Inshallah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan muayyadan ma'suma wa la tada fina wa la min bainina shaqiya wa la mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina arhamar rahimin. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa hifdhahu wa husna tilawatihi ana al-layli wa atraf an-nahar ala al-wajhi alladhi yurdika 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad. Jazakumullah.